Gitio kia andu aria akuire. Ni mavitia atongoria guka kureta siasa mathikori kurumana gwita atongoria aria engi irumi foolish mathikori turai tungicokia lakini ne nyitanyita nundu wa heshima yenyu tiguguo na nginyagia ciana nini, even small children, boys, they can't behave like that. It's unfortunate to see such kind of behavior. They can come in a burial to embarrass other people. If you want to embarrass people, call a meeting, tukutane kwa uwanja sisi zote, tupimane nguvu, tuone ni nani ambaye ako na nguvu kuliko yule mwingine. Na wananchi hawataki maneno ya kupimana nguvu. Wananchi wanataka kazi wafanyiwe, wanataka bursaries zipatiwane kwa njia ambao ni halali. Kila mtu aende nyumbani na check ya mtoto yake. Wanataka kuona tukifanya kazi ya miradi ya maendeleo, irrigation project yetu ya Kanyombora iendelee vizuri. Wanataka kuona tukitengeneza mashule yetu ikiendelea vizuri to the required standards, ili pesa yenu itumike kwa njia sawasawa. Let everybody take care ya maneno yake. When the son of our leader Justin Muturi was had gone missing, I stepped out na nikaongea hiyo maneno, and others were quiet, including Gachagua. He was completely quiet, and he was the deputy president then. When Muguka ilikuwa inapiganwa nayo sawasawa, huyu Gachagua huyu Njukwao hakuna Muguka, Njunyeri hakuna Muguka. He was completely quiet, as if the economic activities of the people of this region ni majani chai peke yake. Ile wakati Muguka yetu ilikuwa inachapwa, Gachagua alikuwa wapi? Si alikuwa? Alisema neno akwende kabisa, aje kutuletea fitina hapa Mbeere North. Sijaiona kiongozi ambaye anatukana viongozi wale wengine. Alikuwa anatukana Uhuru Kenyatta pia wakati alikuwa deputy president, alikuwa anatukana sisi wabunge. Jana alikuja kutukana watu wa Mbeere North hapa tukimwangalia. Ni heshima ya kanisa ambayo tuko nayo, ni heshima ya ile mtoto wetu tulikuwa tumpatia heshima. Otherwise, kiongozi ambaye anatukana kwa kanisa na bibi yake ni pastor, hiyo ni kiongozi aina gani? Ile wakati kijana ya JB Muturi alikuwa amepotea kidogo, tulisikia Gachagua akiongea? Tulisikia hao wengine wakiongea? Rukosi ndiye aliongea? Mimi naambiwa niongee maneno ya Manyatta na mahali ingine ya nini? Kwani mimi nimechaguliwa na watu wa Manyatta? Wakati watanichagua nitaongea, lakini nitaongea maneno ya Mbeere North. Na sisi hatutaki kulipwa na mtu yeyote ili tufanye kazi yetu kama wabunge. Nimekuja kufanya kazi hapa ya bursary. Nani amenilipa ili nikuje kufanya hii kazi? Nani anipatia pesa ili nikuje kuleta bursary? Kuna mtu? Mlinichagua tufanye hii kazi ambayo tunafanya. Na kikatiba kazi ingine ambayo tunapaswa kuwa tunafanya wakati viongozi wanaleta mushke mushke katika nchi yetu ya Kenya, we impeach them, we sack them, we fire them. Si ndio hiyo? Hiyo matusi ambayo wako nayo ndio ilifanya sisi wabunge tufute yeye kazi. Kanede. Sisi hapa tunataka stima, tunataka barabara, tunataka watoto wasome, tunataka muundo msingi ya Shule zetu zikuwe sawasawa. Hiyo pesa inapatikana kwa serikali. Yeye alifanya maneno yake binafsi ati ikuwe maneno ya jamii. He is a very selfish individual who want to take this community for granted in the name of ati mashinda. Kwani Kenya ni mlima peke yake? Goria, huku kuna majani chai, huku kuna kahawa, huku kuna makadamia, huku kuna maziwa. Hiyo ndio ile alikuwa anaongea peke yake. Sisi watu ya Mbeere tutapotelea wapi? Siku gani ulisikia ameongea mambo ya Muguka? Siku gani ulisikia ameongea maneno ya ndengu? Siku gani ulisikia ameongea maneno ya mbuzi zetu? Siku gani ulisikia ameongea maneno ya irrigation project zetu huku Mbeere? Akisimama ni fitina kila siku, na hiyo fitina ndio anaendelea nayo mpaka saa hii. Namwambia kama ni mwanaume sawasawa, panga mkutano ambao sio burial service, mkutano ambayo sio ya kanisa. Panga mkutano hapa Kanyuambora, ukuje tumenyane na wewe sawasawa. Panga mkutano hapa Chicago, panga mkutano ambao si ya kanisa, juu sisi tunaheshimu kanisa. Sisi tunaheshimu waliokufa na familia ambao wanaomboleza. Hiyo tunaheshimu na tuko na nidhamu, because we are properly brought up. I cannot go to church to abuse other leaders. I cannot go to a solemn occasion like the one we had yesterday to abuse other people, to call other leaders foolish. I cannot do that. Lakini wewe Gachagua, kama unasema wewe ni hatari sana, unasema wewe ni ndume ya hapa Mbeere North, tengeneza mkutano yoyote, ukuje hapa tumenyane na wewe sawasawa. Tunajua wewe Gachagua ulitembea hapa Mbeere North wakati ya kampeni, tukaenda Kamugwa Kanyama, ukatusi mimi nikiomba kura na ukasema mimi siwezi chaguliwa. Kamugwa Kanyama, mkachukua ndege mkaenda Ngonyomo, nikafuata nyinyi. Wewe Gachagua ulikataa mimi niongee, nikajaribu kuomba nafasi ya niongee, Gachagua ukakataa wakati tulikuwa tunafanya kampeni. Hawa watu ya Mbeere North walinichagua after kunifanya madharau Kabugua Kanyama na Ngonyomo, na hakuna mahali nilikuwa naenda. Hiyo ndio kweli ya maneno. Karibu karibu turekanete. Yes, na muache hao wengine ambao wako na kiherehere ambao haina maana yote. And I know, and that's why I have a lot of respect na watu wa Mbeere North, because wanajua kuamua sawa sawa. Huwezi kuwa haufanyi chochote, lakini unasema tunatafuta kura, unatafuta kura, unafikiria kura inapatikana kama peremende. Why you are saying wewe Gachagua, kama unafikiria umeshika sawa sawa, rudi tengeneza mkutano. Yes, tumenyana na wewe, lakini don't make us to take advantage of a burial. Andu etu murera turumane mathikuri ma mwana endera muciari araturwa ni ngoro indi ciara iratura ngoro ithuĩ twĩ vau tukirumana na ngima vau ngitaga ni gitongoria ati kia Mbeere North wamende mbike uguo. Tabia ya aina hiyo hatutaki hapa Mbeere North. Hatutaki wakati ati tuko na watu wetu wanaumia kwa roho juu mtoto yao amekufa. When brothers and sisters are mourning, We are there as leaders, stepping on the coffin, shouting at the highest voices, proving how men we are. Huyo sio wanaume. That is lack of manners. Kana ntwarikire kuthii kurumanira mathiko ri? Murendaga mathiko ta macio magiora mavanite kura Limuru? Anga Limuru mutionie kwi thandũkũ rĩatigirwo? Mucii ucio wanahũra ng'eki ũmũthĩ? Niĩ nũndũ wa gĩtĩo kĩenyu Kanyombora, nũndũ wa gĩtĩo kĩa andũ a Mbeere North, nũndũ wa gĩtĩo kĩa mũciĩ wa Kivuti na atongoria arĩa othe marĩ ava, mũreciria ndina kanua ga gũcokeria mũndũ? Mũreciria metho matingĩkũrĩra mũndũ na ngakũra kabisa? Mũreciria ndingĩoca kamero na ngakinya thĩ sawasawa? Mathiko maku marugia kĩmwana gĩetũ? Ũkĩmundwa mwaigua ũkĩmundwa na ngĩũmĩrĩria. Kathuo? Rĩu rĩ, navoya navaci ĩno.